Kila siku.
Tukielekea sasa kule magharibi mwa Kenya ni kwamba gavana wa Kakamega Fernandes Barasa na mwenzake wa Bungoma Kenneth Lusaka wamekemea vikali ongezeko la vurugu za kisiasa nchini, wakionya kuwa matumizi ya wahuni wanaokodiwa kuvuruga mikutano ya kisiasa yanadhoofisha demokrasia na kuhatarisha utulivu wa taifa. Wakizungumza katika shule ya upili ya wavulana ya St. Ignatius Mukumu eneo la Shinyalu, viongozi hao walitaka wanasiasa kuachana na vurugu, vitisho na kuvuruga mikutano ya upinzani wao wa kisiasa. Walisema ushindani wa uongozi unapaswa kuongozwa na sera, hoja na maono badala ya machafuko. Magavana hao walionya kuwa hatua hizo zisipodhibitiwa zinaweza kuchochea vurugu.
Wakiwa na nia ya kutumia vijana wetu vibaya, wakiwa na nia ya kutumia vijana wetu kusababisha vurumai na vurugu, wakiwa na nia ya kujinufaisha wao. Jamani, my children, my sons and my parents, tafadhali tuchunge hawa watoto, tuchunge hawa vijana, ili wakati wa mwaka ujao wakishiriki uchaguzi, tushiriki uchaguzi kwa amani, tumalize mambo ya goonism katika nchi hii, tuishi kwa umoja na ustaarabu.
We have only one country. Please, if people love you, they love you. If they don't love you, they don't love you. Let us not use people, let us not use goons to drive this country into a state where we were in 2007.
Ningependa kulaani vikali wale majamaa ambao wanatumia vijana wetu vibaya kwa njia ya kiuhuni. Jana tumeona wahuni na pia juzi wale goons ambao wanatumiwa na wanasiasa. Tafadhali wanasiasa, tuache kutumia vijana kama goons.
Tukielekea kule Nandi ni kwamba naibu rais Kithure Kindiki ameandaa kikao cha mashauriano na viongozi kutoka kaunti ya Nandi